Hello guys, welcome back to my channel. Guys, continue to subscribe. I do reaction content and Kenya working in Gulf trending news. Welcome, welcome guys, join my membership if you want to support me guys, join membership yangu. Mungu awabariki. So guys, nataka kuongelelea trending news ina trend au hao wenye wa vijana wenye walishikwa, Mkonya mmoja Mkenya, mwingine anatokea Vietnam. Wewe Wakenya wakatangaza vita Vietnam. So guys, kuna watu wanajiuliza kwani hizi siafu tena za kike? Unajua hiyo kitu pia inaumiza mtu akili. Yaani hao watu walishikwa Vietnam mmoja na mwingine, wote wameshikwa mbalimbali. Kuna Wamarekani na kuna Vietnam na kuna Mkenya, na watu na wawili wako na 19 years, imagine. Yaani wewe unakaanga na siafu nyumbani na ujuange kazi yake ni gani. Alafu mawazo yangu ikanipeleka wakati kitambo sisi tulikuwa tunalala chini huko ushago. Kuna wakati maisha ilichapa. Ukiona mtu amejenga nyumba saa hii, yani ukiona tu nyumbani vile kuko saa hii na kitambo, nashukuru Mungu sana. Kuna wakati siafu walikuwa wanaingia nyumbani usiku, wanawakula, mnaamka mnaanza kuwachoma, kumwaga majivu. So guys, tuende kwa the point ya video. So guys, hao ma Vietnamese walishikwa kama wako na siafu wa kike. Yaani siafu wa kike. Alafu nikawa nafuatilia. Unajua mimi hupenda kufuatilia kitu kwanza nisije nikaropoko ropoko na sijui naropokwa nini. So wadau nikafuatilia. Alafu Wakenya wakatangaza. Sasa hii unaona Wakenya wamenyamaza juu Wakenya walikuwa wanauliza, kwani huku kwetu, kwani huku Kenya hatuwezi kupata Mvietnam hata mmoja? So guys, yesterday Mvietnam amepatikana Kenya sasa, na tena ameshikwa na hizo ni kama ulanguzi wa dawa, tuseme ni kama dawa za kulevya juu hizo siafu. Nasikia hizo siafu mayai yake unaweza kuuza hizi madawa mbaya. Nikisema madawa mbaya mnaelewa. Yaani wanazishika, mimi sijui kama walizinunua ama walizitoa wapi, lakini wakizishika, wakizipeleka kule kwao, wakizipasua mayai ya ndani. Mayai ya ndani, wakati unapatanga siafu wadogo wadogo wametolewa, sasa ile mayai ya ndani. Hiyo mayai ya ndani ina uwezo wa kutengeneza hizo madawa. So guys, wewe uko na siafu nyumbani ujuangi ni za kazi gani? Mwanzo hakuna kitu mbaya, hakuna kitu ni vitu mbaya tu mbili zinaweza fanya ukaumia sana, siafu na nyuki. Unaona tu midudu tuwili ni tudogo lakini tunaumiza. Siafu sahi akikuingia hapo utatoa nguo zote. Nyuki akikuuma pia utatoa nguo zote. Yaani lakini hiyo ni biashara. Wa Vietnam pia nao usicheze nao. So nasikia huko Vietnam kumewaka. Ni nyinyi mtoe mtu wetu na sisi tuwapatie mtu wetu. Sahi hakuna mambo ya kunyonga sijui kwa nini. Alafu jaji akanistaajabisha. Wetu kule hajapewa hata faini. Lakini hao wamekuja kuiba masiafu wetu. Wamekuja kuiba siafu wetu. Na tena wanapewa ati milioni. Milioni fine. Hiyo ni pesa kidogo sana. Manake wale wadudu walikuwa wanaenda kuunda pesa mingi huko. Wale wadudu walikuwa wanaenda kuunda pesa nyingi huko. Kwa hivyo, yani wewe uko hapo Kenya unasema hakuna kazi. Wacheni niwaambie guys, siku hizi kazi ziko, ni simu yako na wifi. Ukisikia mtu Kenya akisema hakuna kazi, hakuna kazi, wachana naye. Hebu imagine huyu mtu ametoka Vietnam, amekuja Kenya, ameungana na Mkenya mwenzake. Wanajua siafu ni ya kazi gani. Alafu wengine wanasema ni za kuenda kukula. Oh, unataka kuniambia hiyo nje hakuna siafu? Mpaka wakuje wachukue siafu Kenya ndio waende wakauze. Hizo siafu ziko na kazi yake zenye zinafaa zitengeneze. So vita sasa imeanza upya, mwachilie mtu wetu. Manake pia nyinyi mlikuwa unajua kila kitu kinakujanga na wakati wake. Hata pengine hizi jela za Kenya unaweza kupata wa Vietnam wako tu ndani. Lakini kwa vile tulikuwa hatujawajua sana, unajua tulikuwa tunasikia Vietnam na DJ Afro. Kwanza mimi nilisikianga Vietnam na DJ Afro. So siku hizi ndio nimeanza kuingia kwa YouTube napata Kuna watu wanatoka Vietnam, kuna mtu ako Vietnam. Sasa hapo ndio mimi nimeanza kuwachukua. Nikaingia pia side nyingine ya dating site, ukiweka kwa location ya Vietnam unakutana na hapo nao. Sasa hapo ndio mimi nimeanza kuwajua. Mimi mwanzo kile kitu nilijuanga wa Vietnam wanakuanga wabaya zaidi kwa sababu ya DJ Afro. Alisema yeye mwenyewe ndio anaweza kuenda Vietnam, hakuna mtu mwingine, na kuuzangi madawa mbaya. So guys, point yangu ni hii. Hizi siafu kina nani walizishika? Kina nani walizipaki? Unajua saa ingine pia serikali ya Kenya saa ingine ikuange macho. Mmeshika hawa walikuwa wanapeleka wapi? Walitoa wapi hao siafu? Hata sisi tuanze kuuza. Mwanzo kwa shushu wangu wamejaa asubuhi. Asubuhi naweza kupata kwa manyasi majasi wamejaa. Usipoangalia vizuri uruke. Mwenzangu nakwambia wanakung'ata kisawa sawa. So hata serikali ingetangaza hii. Na serikali ya Kenya saa ingine inakuanga na ujanja. Wangetuambia hizi zinauzwa hivi na hivi, na sisi pia tuanze kujiandaa hata kama wameshika watu. Saa hii kuna mtu anafikiria hiyo biashara guys. Kuna mtu amekaa chini akajua kumbe siafu ziko na pesa. Kuna mtu anafikiria kuifanya. So guys, sasa sisi tumepata Mvietnam wetu na tutako kule, lakini kitu tunaomba ni kuelewana. Mafaini kama ni mafaini itolewe, kila mtu atoke. Kila mtu atoke. Juu sasa kumechacha. Unajua hata Wakenya walikuwa wajui. Unajua wakati ule kitu ikitokea ndio utajuanga, kumbe kuna kuanga na Vietnam, kumbe kuna kuanga na hivi. Wako wengi, hata ni vile hao watu wa habari hawaendi huko ndani ndani, jela jela huko Kamiti. Utakutana tu na wanawake huko wako huko ndani. So guys, tumepata na sisi wa Vietnam ako Kenya, so na sisi tulidili nao kama wao. Lakini kitu ya kwanza ni kuelewana. Manake pia hao wakijamu wewe, unaonanga vile DJ Afro anawapelekanga. Hakijamu wanaletanga shida kweli kweli. So guys, continue to subscribe, like, comment. Guys, mi nawapenda. Please guys, ni support kwa membership. If you see my video guys, support me membership. Mungu awabariki. So guys, ukisema hauna kazi na wenzako wanauza siafu wanapata pesa, sijui unangojea nini? Hata kama ni simu ya mkopo, ifanyie kazi kakaangu, dadangu. Hiyo simu ya mkono ifanyie kazi. Juu ukiona hawa wanauza hizo siafu na we umekaa huku ukisema unazichoma na mafuta taa, umekaa ukisema unazimwagia mafuta, nao wenyewe wanauza wapate pesa, na unasikia ni za dhamana za milioni, Dhamana ya milioni ngapi? Milioni 1 pesa ya Kenya. Hizo vitu wewe ukae ukijiuliza wanazipeleka wapi, wanazifanyia nini? Hakuna vile. Kama ingekuwa ni kitu ya kukula, kama hizo siafu zingekuwa ni kitu cha kukula, zingetumwa kama vitu za kukula, hawangebeba hivyo. Ati watu wengine wanasema oh, sijui wa Vietnamese wanakula siafu, wanakula nini? Hapana, hizo ni vitu zinatengeneza dawa. Alafu hiyo dawa ikikuja Kenya ndio hivyo, watu wanakuwa walevi, mnapata, mnauza, mnapata pesa. Wewe unajua hizi madawa zinakuanga na pesa mingi. Imagine mtu ameshikwa na tuchupa tuchupa hivi na tunatosha milioni, na huko hapo Kenya hakuna kazi. President Ruto must go, Ruto must go. Unataka Ruto aende na we una kazi, badala utafute kazi. So guys, badala utafute kazi. So guys, Kenya kazi ni mingi, connection ndio hakuna. Lakini tukishapata connection, oh my God, hakuna mtu anaweza kutuweza. Sisi Kenya tuko na, unaona huyu ni Mkenya na ako na Vietnamese ako naye. Yaani akili ndio inatumika Kenya kujenga jina, kujenga kila kitu. So guys, usiseme hakuna kazi, tafuta na wewe siafu, anika soko. Kama zinakuliwa Wachina watakuja kununua. Kama zinakuliwa au wa Vietnamese watakuja kununua. Kaanga vizuri, weka soko, ama zishike tu hivyo, zipeleke market, rekodi video, post, nauza. Kuna mzee niliona anauza mabu, no, iitwi mabu, inaitwa aje? Hizi vitu za kutambaa hivi, sijui zile kama katapila hivi. Kama katapila, hizi vitu za kutambaa hivi kwa miti.
Zile kubwa kubwa. Niliona huyu mzee anaziuza, ameziweka hivi na akapata wanunuzi kutoka China. Fanya kitu, siku hizi kila kitu ni media. Chukua video, post. Iende viral ama isiende viral. Nauza, nauza, nauza guys, nauza hizi, nauza, nauza. Na uuze na utanunuliwa. So guys, usiseme hakuna kazi, fanya kazi, tafuta kazi. Na wengine wanasema oh, sijui hawa watu, sijui. Wewe ukifikiria za kike, mbona hawakubeba za kiume? Zote zilikuwa za kike. Alafu tena na hao watu wa koti walijuaje kama hizo ni za kike? Tafuta kazi, fanya kazi. Mungu akuonekanie ukifanya kazi. Kwa hivyo mkae mkikumbuka tuko na Mvietnamese Kenya na mwetu Margaret Nduta bado ako wapi? Ako kule. Kwa hivyo tusicheze vibaya hapa, tunahitaji wetu arudi. So guys, subscribe to my channel. Nawapenda, nawapenda, nawapenda zaidi. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Bye bye guys.